Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na swala la usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Ifahamike klabu ya soka ya Al Ahly imeweza kutuma ama kupeleka ofa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ya bilioni 2 za Kitanzania ili waweze kuipata sahihi ya mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kuwa na msimu bora akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Luis Jose Miquissone mwenye umri wa miaka 26 aliweza kujiunga na miamba hii ya soka nchini Tanzania akitokea UD Songo, ambayo UD Songo inapatikana nchini Msumbiji, ndipo mchezaji huyu anapotokea akitokea kwa mkopo katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Sasa ifahamike mchezaji huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly kutokana na shinikizo la kocha Pitso Mosimane ambaye kwa upande wake anapenda sana kufanya kazi na mchezaji huyu, ndio maana kipindi kwa Mamelodi aliweza kumsajili Luis Jose Miquissone aka Konde Boy kupitia kwa rais wa klabu ya soka ya Al Ahly Mohamed El Khatib ameweza kuthibitisha kwamba amempigia simu mchezaji huyu na kumweleza plani na malengo ya klabu ya soka ya Al Ahly, huku akihitaji kumpata ndani ya kikosi cha Al Ahly. Bila kusahau, ifahamike kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imeweza kuthibitisha kwamba kwa upande wao watauza wachezaji wanaofanya vizuri na tayari wameshaanza kupokea ofa kutoka katika klabu ya soka ya Al Ahly ya bilioni 2 za Kitanzania. Bila kusahau wameweza kupokea ofa nyingine kutoka Ulaya, na bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kusema kwamba mwanzoni walipokea ofa ya bilioni 1.6 kutoka Kaizer Chiefs, lakini Kaizer Chiefs waliona dau hilo Simba wao waliweza kuweka la bilioni 2 ni kubwa sana, na ndiyo maana klabu ya soka ya Al Ahly wameweza kufikia dau hilo. Na kuna taarifa zinasema nchini kule Misri ni kwamba Al Ahly tayari wameshaweza kumalizana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ambaye mkataba wake mpaka sasa bado unasoma miaka 3 amebakiza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike iwapo Luis Jose Miquissone atafanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly, basi atakuwa mchezaji wa kwanza kuuzwa kwa gharama kubwa katika ligi kuu Tanzania bara, ukimtoa Emmanuel Okwi ambaye aliweza kujiunga na AC du Soleil di Tunisia mwaka 2013 kwa usajili mkubwa sana, lakini sasa anahitajwa kuja kuvunja dau hili ni Luis Jose Miquissone. Sasa swali linakuja kwa mchezaji Luis Jose Miquissone, je, yeye kwa upande wake anapenda kwenda Al Ahly? Kupitia mahojiano ambayo ameweza kufanya na mwandishi kutoka katika ukurasa ule wa Mwana Sport, ifahamike Luis Jose Miquissone ameweza kufunguka maneno mazito kwamba bado anaipenda Simba Sports Club na bado ana mkataba nayo na hataki kuondoka hata kwa sababu ni klabu ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa kuonekana barani Afrika, na mpaka sasa Miquissone jina lake limeweza kuwa kubwa kutokana na Simba kumchezesha na kumpa nafasi kuonyesha kipaji chake. Ifahamike Luis Jose Miquissone amesema hivi: bado nipo na mkataba na Simba Sports Club. Kama kuna timu nyingine zinanihitaji, wanatakiwa kwanza kuanzia huko kwa Simba, na baada ya hapo ndipo nitapatiwa taarifa zao na viongozi wangu. Timu zipo nyingi, si hapa ndani ya Afrika bali hata Ulaya. Ni maneno mazito kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Kwa upande wake ameweza kuambia uongozi wa Simba ndiye utakaoshughulika na masuala yote ya usajili, kwa sababu bado yupo na mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba iwapo watataka kumuuza mchezaji Luis Jose Miquissone, basi kwa upande mwingine watampa taarifa Miquissone, naye mwenyewe ataangalia ofa zake binafsi, masilahi je, yanaendana na vitu ambavyo anavipata Simba Sports Club. Basi baada ya hapo Miquissone atakubali na kuridhia kuondoka iwapo Simba wao wataamua kumtoa. Lakini kwa upande wa Miquissone mpaka sasa anaamini ni mchezaji wa Simba Na anatamani kuendelea kufanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Miquissone inavyoonyesha hataki kuondoka Simba, na kwa sababu ni klabu kubwa, klabu ambayo inashiriki mashindano makubwa barani Afrika kama vilabu vingine na inafanya vizuri kuliko vilabu vingine barani Afrika. Miquissone bado anatamani kuendelea kubaki Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba kazi kwao kupokea bilioni 2 ama kuendelea kumwacha mchezaji Luis Jose Miquissone akisalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama umekubaliana na maamuzi ya mchezaji Miquissone, gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wako unawashauri vipi viongozi wa Simba Sports Club. Je, wamsikilize Miquissone aendelee kubaki ndani ya Simba Sports Club ama wamuuze wapate fedha? Kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya soka ya kutoka katika timu ya taifa ya Malawi Peter Banda anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone. Swali linakuja, je, ataweza kuendana na mfumo wa Simba? Kwa sababu Miquissone tayari ashaendana nao na anacheza vizuri sana. Kwa hiyo dondosha maoni yako, una nini cha kuwashauri Simba kuhusiana na swala la kumuuza Luis Jose Miquissone? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.